Karibu tena katika somo jingine siku ya leo linalosema matoleo na sikukuu na kuhesabiwa kwa Israeli, Hesabu 26 mpaka 31. Sema hatimaye mwisho wa nabii aliyetaka kutumiwa na watu ili apate mali badala ya kutumiwa na Mungu uliwadia. Israeli sasa walikuwa wamepiga kambi mashariki mwa mto Yordani, tazamana na Yeriko. Hapa wakapewa amri ya kuhesabu wanaume wote ambao wanaweza kuwa jeshini, yaani kuanzia umri wa miaka 20. Miaka 40 iliyopita walipohesabiwa wanaume wa umri huo walikuwa 603,550 na sasa walikuwa 601,730. Sensa hii inatuonyesha kuwa idadi ilikuwa imepungua, kwa kuwa nchi yoyote ikifanya sensa baada ya miaka 40 inategemea watu waongezeke. Mfano Tanzania, watu walipohesabiwa mwaka 1969 walikuwa milioni 9 na mwaka 2022 walikuwa milioni 63. Mungu huorodhesha majina mara kwa mara kwa sababu watu ni muhimu kwake. Yeye anaonaye shomoro akianguka na anayejua idadi ya nywele kwenye kichwa chako, analijua jina lako na kila kitu kukuhusu wewe, na yote ni muhimu kwake. Mbinguni kuna kitabu kiitwacho kitabu cha uzima, Ufunuo 20:12. Ndani yake humo kuna majina yote na wale ambao watakaookolewa milele. Swali kuu la kujiuliza ni je, jina langu limeandikwa humo? Leo kwa nini usizungumze na Bwana? Muombe akusamehe na akuokoe kwa furaha, yeye ataongeza jina lako kwenye orodha yake. Wakiendelea na kuhesabiwa watu, mabinti wa Selofehadi mwana wa Heferi na kabila la Manase mwana wa Yusufu walipanga kuonana na Musa. Majina yao yalikuwa Mala, Noa, Hogla, Milka na Tirsa. Wakasimama mbele ya Musa na huu mlangoni pa hema na kutania, wakasema, baba yao alikufa nyikani, naye hakukuwa na mwana wa kiume, na wao waliona kwamba jina la baba yao litafutika katika jamaa zake kwa vile hakuwa na mwana wa kiume. Kwa ujasiri wakaomba, tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu, jambo ambalo lilikuwa gumu siku hizo. Ila wasichana hawa walikuwa mashujaa, pengine walichagua mmoja awe msemaji ili wasiingiliane wakati mwingine akizungumza. Musa akaleta hili neno mbele ya Bwana. Bwana akamwambia Musa kwamba binti hawa wananena lililo haki kweli, utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Bwana anajali kila jambo la maisha yetu. Mungu akamwambia Musa kuwa mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo utampa binti yake urithi wake. Tena ikiwa hana binti, mtawapa nduguze urithi wake, na akiwa hana ndugu, mtawapa ndugu za babaye huo urithi wake. Neno hili likawa amri na hukumu kwa wana wa Israeli kama Bwana alivyomwagiza Musa. Zile tamaduni ambazo zina shida na jambo hili, huu ni mfano wa kuiga. Mabinti hawa waliolewa baadaye na watu wa kabila la baba yao ili urithi ubaki kwenye kabila hilo. Walifanya historia ambayo iliwabariki mabinti wengine wa siku za baadaye. Hata hivi leo ni vizuri kufuatia hii sheria ya Mungu aliyoitoa. Mungu alirudia maagizo mengine aliyokuwa amemwambia Musa, mfano matoleo na sadaka, jinsi ya kutunza nadhiri kwa Mungu na amri zake. Mungu akamwambia Musa ajiandae kulala mauti katika mlima wa Abarimu. Lilikuwa jambo gumu kulikubali, na yote yalitendeka kwa dhambi moja kwenye maji ya Meriba. Dhambi ya Musa ilikuwa ni ipi? Musa alikuwa amekasirikia watu, lakini mimi nawaambia, yeyote atakaye kasirikia ndugu yake atahukumiwa. Kisha Musa akanena, asikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Mungu pekee ndiye angeweza kuleta maji kutoka kwenye mwamba. Musa alikuwa amechukua utukufu wa Mungu na akaupiga mwamba mara mbili badala ya kuzungumza tu. Mwamba ulimwakilisha Kristo Atakayekufa mara moja na si mara mbili. Katika kazi zetu zote za huduma kwake lazima tuwe waangalifu, tusiwafanye watu waamini kuwa sisi ndiyo wenye uwezo wa kutenda. Heshima na utukufu vinapaswa kutolewa kwa Mungu kila wakati kwa jambo lolote lile jema tunalofanya. Mungu ndiye aliyekuwa kiongozi na mpaji katika safari. Haruni naye alikaa kimya alipomwona Musa akifanya makosa. Mungu alihesabu ukimya wa Haruni kama uasi. Hesabu 20:24. Musa alikuwa amefikisha miaka 120, alikuwa amewaongoza Waisraeli kwenye yote, iwe ni vita au mashauri. Mungu ni mwema na mashauri yake siku zote ni mazuri kwetu, japo hatuyaoni. Musa akaachia uongozi kwa Yoshua, Hoshea mwana wa Nuni, na akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha Eleazari akaweka mikono yake juu ya Yoshua na akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa. Mara ya mwisho ulihudhuria mkutano wa makambi lini? Sura ya 28 na 29 inarudia maagizo ya jinsi ya kusherehekea baadhi ya hafla ambazo zimetolewa kwanza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 16:23 inasema tamasha tatu za kila mwaka zimeelezwa hapa. Sikukuu ya Baragumu, Hesabu 29:1-6, ilikuwa tukio la siku moja ambalo lilifanyika siku ya kwanza ya mwezi wa saba wa Kiyahudi. Tarumbeta zilipigwa siku hiyo na ikatunzwa kama Sabato. Sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga na sadaka ya dhambi zilitolewa kwa Bwana. Sikukuu hii iliyotayarisha Waisraeli kwa siku ya upatanisho iliyofuata. Siku ya upatanisho, Hesabu 29:7-11. Hii ilifanyika siku 10 baada ya sikukuu ya Baragumu. Siku hii ndiyo ambayo patakatifu palitakaswa kwa kutoa dhabihu zifaazo. Siku ya vibanda, Hesabu 29:12-40, ilikuwa sikukuu ya mwisho wa mwaka. Zilikuwa siku saba za sherehe zenye furaha. Dhabihu zinazopaswa kutolewa kila siku zimefafanuliwa hapa. Sikukuu hizi za kila mwaka husaidia kuelekeza uangalifu wa Israeli kwa Mungu na kuwaleta karibu na Mungu. Kimsingi, tulicho nacho sasa ni mkutano wa mwaka wa makambi ambao ukiendeshwa vyema unaweza kuwaasha na kuwaleta matengenezo wale waliohudhuria. Ikiwa mna makambi katika sehemu yenu ya dunia, tafadhali usikose mkutano wa makambi mwaka huu. Baraka zinakungoja hapo. Musa akaandika jinsi walivyosafiri kwa amri ya Bwana, na ndiyo maana leo tuna kumbukumbu ya safari ya wana wa Israeli. Safari yetu duniani sasa ni kama ya wana wa Israeli, kwani tu katika utumwa wa dhambi, na kila siku Mungu anatuongoza si kwa wingu na moto kama zamani, bali kwa neno lake na Roho wake Mtakatifu, ili tufike mbinguni au ile Kanaani mpya. Wapenzi watoto, tuombe kusikia sauti yake, tusije kuwa kama Waisraeli waliotoka Misri lakini wakaangamia jangwani. Kwa saburi tujenge imani yetu, tumtegemee Mungu na kuitii sauti yake. Tukumbuke dhabihu ambayo Yesu alitoa. Ukifikiria wanakondoo wote waliotolewa dhabihu, hakika ulikuwa mpango wa gharama kubwa kuwakumbusha waabuduo kwamba wokovu unakuja kwa gharama isiyo na kikomo. Mwanakondoo wa Mungu alikuja kama zawadi kuu zaidi ya mbinguni, akionyesha kikamilifu zaidi kuliko wakati mwingine wowote upendo usio na kipimo wa Mungu. Tumekombolewa kwa huruma yake isiyo na kifani. Sisi ni watoto wake. Nasema haleluya. Na wewe je, chukua muda leo kufikiria juu ya njia ambazo dhabihu ya Yesu pale Kalvari inaathiri maisha yetu. Hakika yeye ametuleta na ametuletea tumaini na amani. Amerejesha uhusiano wetu uliovunjika na Mungu na watu wengine, na anataka kuwa sehemu ya maisha yetu na kila siku kama chakula tunachokula kila siku. Yeye ndiye dhabihu yetu kamilifu. Madhumuni yako yote mema na dhamira njema havitakuwezesha kustahimili mitihani ya majaribu. Lazima muwe watu wa maombi. Maombi yenu Hayapasi kuzimia, kuwa ya msimu, yaani hapa na pale, bila kanuni na ya mihemko, bali ya bidii ya dhati, ya kudumu na ya mara kwa mara au daima. Sio lazima uwe peke yako au upige magoti kuomba, lakini katika mihangaiko na shughuli zako za kila siku, nafasi zenu zinaweza kuinuliwa mara kwa mara kwa Mungu, zikishikilia nguvu zake. Ndipo tutakapokuwa watu wa kusudi la juu, bora, takatifu na waadilifu, ambao hawatageuzwa kwa namna yoyote kutoka katika ile kweli na njia sahihi na haki. Maswali: nani walichaguliwa kuchukua nafasi ya Musa na Haruni? Je, Waisraeli jangwani walikuwa na maandiko ya Torati? Kwa nini tumepewa maandiko? Chukua namba ya wanaume toka Misri na utoe ya wale wanaume waliohesabiwa baadaye, tofauti ni ngapi? Kwa nini ni muhimu kuhudhuria makambi? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.